Safari yangu mimi kufika kwenye hii level ambayo nimefika sasa hivi, ambayo kulingana na plani yangu ni kubwa lakini ni ndogo sana. Ni kubwa katika mfumo kwamba nilikotoka ni padogo sana na hapa ni pakubwa, lakini ni ndogo kulingana na kule ambako tunapanga kuweza kufika. Kiachana na mimi pia na kama nchi yenyewe kwa ujumla. Mipango kufika kwenye Oscars, mipango kufika kwenye Hollywood kuwa mainstream, mipango kuwa recognized katika level tofauti, kiasi kwamba tusianze kuuliza ametoka nchi gani, watu wanajua nchi yako ni nchi gani ambayo umetoka, kulingana kwamba unajulikana vyema kabisa. Na kuanzia na Netflix ni kama ni daraja la kuweza kufika kule, kwa sababu ni platform ambayo ina watu wanaoitumia ni zaidi ya milioni 900 tuseme, kwa sababu wana subscribers milioni 26, na hao subscribers milioni 26 tunajuana wale ambao wengi wanaomba naomba nitumie account yako, naomba kwa watu kama watano watano kwenye kila account. Kwa hiyo ukihesabu labda milioni 26 hata kwa tano hapo ni watu zaidi ya 100. Umeshaona? Kwa hiyo na hao ni katika level tofauti tofauti. So kuna estimate ya zaidi ya watu milioni 900. Kwa hiyo kama nchi sasa, hili swala sio mimi kwamba eti Idris amefika pale. Ndio maana hata Watanzania nao pia nadhani walifurahi sana mimi nilipoingia, kwa sababu hawajaniona mimi kama mimi. Waliona nchi imefika sehemu fulani. Ndio maana hata bendera zilikuwa zinapigwa kwa wingi, na ni hali ya uzalendo fulani kwamba tumefurahi kufika. Ni yale yale ambayo kwamba Samatta naye akiwa anacheza, hatusemi kwamba ndio eti mchezaji bora kuliko wote duniani, lakini ni mchezaji wetu sisi na tunampenda sisi kama sisi. Kwa hiyo ni lazima tuweze kushangilia hata akipiga ikitoka nje tuko naye. Kwa hiyo ile hali ya uzalendo pia na mimi imenipa ari kubwa sana, na ni mapenzi makubwa sana ambayo hata kama niliomba nimezidishiwa yale ambayo nilikuwa nimeomba. Haya tulianzia kwa mimi kugonga gonga milango. Nakumbuka nilianza South Africa. Kuna rafiki yangu mmoja aliniambia mlango wa Hollywood uko South Africa. Kwa hiyo sikuwa na budi mimi kwenda South Africa kwa sababu ni nchi moja ambayo inaaminika kwa vitu vingi. Hata tukiangalia Black Panther ambayo ni movie ambayo inasifika pia sana duniani, karibia cast yake kubwa inatolewa South Africa. Kwa hiyo naelewa kwamba kama imekaa hivyo basi haina budi uende ukakae kwenye maua angalau na unukie kidogo. Kwa hiyo tuliamua na dokta hapa tukatafuta agent South Africa, tukapata agents kule ambao ndio waga wana mfumo tofauti kidogo wao. Wao ni kazi haiji tu kwamba eti kuna audition njooni, hapana. Kwamba anapewa mtu fulani, mtu fulani ndo anaambiwa kwamba tunahitaji mtu aina fulani na fulani na fulani. Kwa hiyo ndo anatoa zile kazi zinakuja kwa emails, alafu mnatuma video mkiwa mnafanya audition ya kwamba mimi naitwa fulani naitwa fulani, nakuja kwa audition kwa ajili ya role fulani. Kwa hiyo tumepambana na hizo, tumekosa nyingi kweli kusema kweli. Kukosa tumekosa nyingi sana. Watu wanadhanigi kwamba unapokuja umepiga one shot ndio imetoka, au ukikosa ya kwanza inabidi ukate tamaa kwamba hauwezi. Kwa sababu hata audition yangu ya kwanza ya Hollywood nilifanya mara 5. The director akaniambia, Idris, you are a good actor, but hatuhitaji good, tunahitaji great. Sasa inakukwaza sasa, hujui unarekebisha wapi, unafanya nini. Lakini pia iliniweka mimi katika hali ya kwenda kusoma sana. Yaani nikaanza kusoma, kuna classes nyingi sana ambazo ziko online very free ambazo watu wote wanaweza akazipata. Nikasoma sana, nikaja nikafanya mara tano, mara tano ndo nikapata. So the same applies kwa hii, tumefanya zote hizi, tumefanya auditions Coming to America pia tulifanya audition, tukafika mpaka stage ya mwisho. Mpaka hata sikuwa hata labda na mzuka wa kuiangalia kwa sababu script yote nilitumiwa ni A mpaka Z, kwa hiyo najua storyline nzima. Kwa hiyo tukawa tumetumiwa tukafanya. Kwa bahati mbaya ili jambo nilikuja kuligundua baadaye mwishoni, kwa sababu kwenye audition zangu nilikuwa kila nikifanya nasema my name is Idris Sultan, I'm from Tanzania in East Africa. As much as ni uzalendo ni tatizo katika hali moja. Wanachokisikia ni kwamba anaitwa Idris Sultan, kuna budget ya kunisafirisha kunifikisha mpaka huko, inabidi nitafutie na nyumba, kuna masuala ya visa, ndio hayo mambo wanakuwa wanaona ukisema ulipo. Kwa hiyo wengi hata ukisikia Mwafrika amekuwa casted labda Hollywood au wapi, unakuta ni Mwafrika ambaye yuko pale pale, au labda alikuwa yuko maeneo yale kikazi katika kipindi hicho ndo anapewa. So hiyo nayo inabidi Kuingiza katika relationship ya kuweza kuzungumza vipi, kwa sababu wenzetu wanafanya. Kuna watu wanaishi Italy, anakuwa casted kule, anaenda, lakini sisi ikifika tu tumesema tuko sehemu fulani, I don't know, yani inakuwa kuna jambo gani wanaona kama ugumu sasa kumsafirisha mtu kufanya nini, kwa kuna ugumu fulani. Kwa baadaye, baada ya kuacha kusema hivyo, naona zikaanza kutikitiki nazo. Lakini baadaye ndo nakuja kuambiwa sawa basi naanza kusafiri. Nikishaambiwa uko wapi? Niko hapo hapo. Kwa hiyo kesho tunapiga ndege tunasafiri. So tukaingia kwenye top 10 ya actors ambao wako na wanasema likely kuwa casted in Hollywood kwa Afrika. Kwa hiyo katika hiyo reda ambayo tumeingia ndo tukabahatika kupata na hii movie. Ukiangalia hata pale watu walioko kwenye ile movie, kusema kweli wote ni ma legend ambao mimi wameniacha mbali sana katika hii industry, kama Ramsey Nouah, tangu nakuwa, yani mimi namuona ndio yule pale. Sasa tuko naye kwenye movie moja, it's very intimidating. Kwa hiyo tukaingia pale tukafanya kazi yetu tulivyofanya, alhamdulillah. Na mimi role yangu alionipa ni kubwa sana, sijui aliniamini vipi, lakini role ambayo alinipa mimi ilikuwa ni kubwa sana kulingana na watu waliokuwepo mle ndani na story zao. Kwa hiyo alhamdulillah tukaimaliza. Tulikuwa tufanye premiere kubwa, lakini corona ikaingia na kulingana na sheria za nchi zao wakashindwa kuweza kufanya ile ambayo tulikuwa tunatakiwa tufanye. Kwa hiyo tukasubiri, jema la Netflix likaingia, wakaipenda pia nao wakaichukua wakaingiza ndani, ndio tukaja kuweza. Nimekaa na hii habari nadhani kama miezi 6. Na najua kama Mtanzania ilikuwa linaniuma, yani nataka nilitoe lakini inabidi kuwa mvumilivu. Kuna sheria nyingi, umesaini mambo mengi, unaweza kashangaa umelipwa labda shilingi 300 alafu ukalitoa kabla alafu ukadaiwa 500. Kwa hiyo tulikuwa tumekaa nalo kwa muda mrefu, alhamdulillah limetoka sasa na ni mwanzo. Na nilichokipenda sana ni mwitikio ambao umefanywa na Watanzania. Mapokeo yamekuwa ni makubwa sana sana sana. As I speak sasa hivi kuna marekebisho wanaifanyia kidogo. Wameiondoa kwenye platform. Kuna miziki na sounds ambazo kwa sababu nadhani hawakujua labda tutakuja kuibuka kama tulivyo. Kwa hiyo unajua watu wakijaga wengi na criticism nazo zinakuja nyingi, na kama platform ambayo ni elite lazima wahakikishe kitu kimekaa sawia. Kwa hiyo pia imenipa mimi maono ya kwamba I think we are bigger than tulivyodhani sisi tulivyokuwa mwanzoni, kwa sababu hata walivyopost trailer, kama nilivyowaambia awali, ma-actors wakubwa ni wengi sana mle ndani. Mimi tuseme ni kama mdogo kuliko wote, lakini katika majina matatu wameandika majina matatu tu, na wameandika Ramsey Nouah, wameandika mimi pamoja na Entle ambao ni South Africa. Sasa mimi kuwepo pale kati ya wale watu watatu, hili jambo vipi? Kwa hiyo labda tulikuwa hatujajichukulia ukubwa wetu kama ulivyo, na sasa tumeweza kujiweka katika ramani, na uwe tu ni mwanzo, na iweze kuinspire vijana wengi sana, na sisi kuweza kugonga hii milango, hata tukikataliwa mara 19 labda 20 inaweza ikapokelewa. Kama msanii siwezi nikawaambia njia halisi ya kupita ni ipi, lakini najua vitu gani ambavyo ni muhimu kuvifanya. Na vitu vya muhimu kufanya vingi tumeshavitaja, kama lazima uwe na representation, uwe na brand manager wako, lazima uwe na timu ambayo inasimamia vitu vyako. Kitu ambacho sikukiongelea ni swala la lugha. Lugha ni muhimu sana kiukweli. Yani lugha, yani piga huwa garagaza. Mwisho wa siku ukienda kwa Wachaga na wakawa wanaongea Kichaga tu, lazima uongee nao Kichaga. Yani hata kama unaongea jambo la maana sana kwa Kiswahili, hawakuelewi. Umeshaona? Kwa hiyo wenzetu wana lugha zao. Mimi mara kadhaa nimeshakataliwa kuingia South Africa kufanya nanili series tofauti kwa sababu sijui Kizulu. Lakini huenda ningekuwa najua Kizulu, sasa hivi ningekuwa ni kwenye production nyingi. Kati ya picha zote ambazo nadhani pia alikuwa anaongelea doctor hapa, tulienda kwenye Isidingo. Na Isidingo pale wana sheria zao ambazo wameziweka. 60% Zulu au 60% Afrikaans, alafu 40% ndo Kiingereza. Sasa mimi 80% 100 Kiingereza. Fanya nini? Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana. Hata kwenye La Casa de Papel yenyewe ambao walikuwa tunafanya audition yake, wakati wananitumia email wakaniambia nijitambulishe Kispanish, hata kama sijui kuongea Kispanish, wanataka tu nisikie ninavyokuwa na lafudhi ya Kispanish. Is it believable?
Kwa hata nikipewa kama ni actor, nitasoma maneno yangu ya Kispanish pale. Lakini wale wa Spanish hawatajua mimi sio Mspanish. Kwa sababu tu lafudhi yangu iko sahihi, lakini nikitoka pale sielewi nilichokisema. Sijui nimesema nini. Kwa hiyo lugha ni muhimu. Kwa hiyo nadhani wenzangu labda hiyo ni bonge la challenge. Wakorea wenzetu wameshafika mbali kiukweli. Wakorea na Wahindi sio watu wa sisi kuangalia. Wale ni wanaongea, wako kwenye meza, hatupo kwenye meza. Wale wapo kwenye meza wataongea Kihindi, kitapigwa subtitle. Sisi wenyewe tumeangalia movie za Kihindi bila hata kujua ni nini wanasema, subtitle tu, hata zingine zilikuwa hazina, mpaka tunakuja kuambiwa na lufufu vitu hatujui kama ni kweli. Kwa hiyo lugha ni muhimu kiukweli. I think that is the most important thing. Mambo mengine yote ni kucheza cheza nayo tu.